Napenda kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Wataalamu wa Ustawi wa Jamii ndugu Zena pamoja na uongozi mzima wa chama hiki kwa kutambua na kuona umuhimu wa kutualika sisi mradi wetu wa Community Health and Social Welfare System Strengthening. Kuna miradi mingi sana hapa Tanzania, lakini walituona sisi wakatualika na wakatuambia kwamba tushiriki. Kwa hiyo sisi tumeona ni faraja sana kwetu na tumefurahia sana. Sasa kwa niaba yangu mimi binafsi na kwa niaba ya wafanyakazi wote wa mradi wa Community Health and Social Welfare System Strengthening, tunashukuru kwa mwaliko huu na tuna furaha kubwa kuwapo katika kongamano hili, kwani moja ya ajenda kubwa ya mradi wetu ni kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kujenga uwezo wa wataalamu wa ustawi wa jamii ili kuweza kuisaidia jamii ya Watanzania wakiwemo watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na magumu zaidi. Pamoja na shukurani hizo, napenda nitumie fursa hii pia kuwapongeza wataalamu wa ustawi wa jamii ambao tunafanya na kazi katika halmashauri zote 84 katika mikoa 21 ya Tanzania kwa kazi yao kubwa na nzuri ya kujitolea bila kuchoka na ya kuwahudumia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na magumu zaidi.
Malengo ya chama chetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kulinda na kutetea ukuaji na maendeleo ya taaluma ya huduma za ustawi wa jamii hapa nchini. Hivyo, pamoja na mambo mengine, chama chetu kimekuwa kikishirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wale wa maendeleo katika kuratibu mikutano na makongamano ya kitaaluma pamoja na mafunzo ya muda mfupi ili kuwajengea uwezo wanataaluma hii. Sambamba na hili, tumekuwa tukiandaa pia mikutano mikuu, annual general meeting, ambayo inawaleta maafisa ustawi wa jamii pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni mchango mkubwa katika uwezeshaji wa maafisa ustawi wa jamii kitaaluma, kwani kupitia ufadhili huu maafisa wengi kwa mara ya kwanza wamepata fursa ya kukutana na wenzao toka pande tofauti za nchi, na hivyo wataweza kujifunza na kubadilishana uzoefu kwa lengo la kuboresha huduma wanazotoa kwa jamii ya Watanzania, hususan makundi maalum tunayoyahudumia. Naishukuru pia kamati yangu ya maandalizi na kamati tendaji kwa kujitoa bila kulipwa chochote, wakati mwingine usiku na mchana, ili kuwezesha kongamano hili. Nasema hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu katika mkutano huu watu wanachochangia ni shilingi 75,000 tu, ambayo literally inatumika katika gharama za kuendesha mkutano. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakifanya kazi kwa kujitolea ili kuhakikisha maafisa ustawi wa jamii wanaendelea kuwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia umuhimu wa hadhara kama hii, tunakuomba basi nawe uangalie namna ambayo wizara yako itakuwa inatusaidia katika kuendesha mikutano na makongamano ya kitaaluma kama hii, kwani miaka ya nyuma tulikuwa tunasaidiwa. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyofahamu, kongamano letu linaongozwa na kauli mbiu isemayo ustawi wa jamii, kukuza na kuimarisha jamii na mazingira endelevu. Kwa mapana yake, kauli hii inaonyesha na kutukumbusha umuhimu wa mchango wa taaluma yetu katika kuleta maendeleo endelevu na katika kuimarisha jamii na mazingira. Ndugu mgeni rasmi, jamii yetu inakumbana na changamoto mbalimbali ambazo zisipofanyiwa kazi zinaweza kuwa kikwazo kikubwa kwa nchi katika kufikia maendeleo yake kwa kasi tuliyojipangia. Matatizo kama ya utumiaji wa madawa ya kulevya, ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, kuvunjika kwa ndoa, maambukizi ya virusi vya ukimwi, ongezeko la watoto waishio katika mazingira hatarishi, mmomonyoko wa maadili, mauaji ya wazee, matumizi hasi ya tehama, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mabadiliko ya binadamu yanayotokana na kukua kwa utandawazi yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuwa na jamii yenye afya, yenye uwezo, yenye weledi na kuweza kuchangia katika gurudumu la maendeleo. Ili matatizo haya yafanyiwe kazi pamoja na mengineo, tunahitaji kuwa na maafisa ustawi wa jamii Wa kutosha, wenye stadi makini, wenye weledi na vitendea kazi vya kutosha. Kwa hiyo tunaomba tutoe rai kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kuangalia ni namna gani maafisa ustawi wa jamii wanaweza kuzidi kuwezeshwa ili kutekeleza majukumu yao katika kutatua changamoto zinazoikabili jamii na hivyo waweze kuchangia vyema katika maendeleo ya nchi.
If you are not conceptually strong, you cannot be in a position to win an argument. Unabaki tu upo upo tu, una point, lakini ukibanwa usema tutazungumza baadaye. Sasa kwa mfano, nikupe mfano tu. Sikiliza hizi namba 1, 2, 3, 1, 3, 5, 7. Ni nini? Si namba tu hizi. Ni namba. Eh? Lakini kuzipandisha hadhi, nasema hizi ni odd numbers. Eh? That is conceptual. Eh? Yaani ukitaja mbili ondoa hiyo. Eh? Ukitaja kuna ondoa sio odd. You see? Hiyo ndio conceptual clarity ambayo tunaikosa sisi. You know? Na tunaikosa kwa sababu we don't have a base ya history ya what we are doing or what we want to do. Ukiongelea yani changing well-being inapendeza. Kila mtu atakupigia makofi. Lakini njoo mezani sasa tufanye, huwezi kwa sababu huna background to do it.
Kunialika kwenu katika mkutano huu ni fursa nzuri sana na ni adhimu sana kwangu kwa sababu inaniwezesha kukutana na wataalamu, lakini pia katika kujifunza, kubadilishana uzoefu, lakini pia kuweza kujua fursa zilizopo na kuelewa namna ambavyo tutasukuma gurudumu kwenda mbele, kama ilivyokuwa limetoka kuwasilishwa hapa, the way forward, tunakoelekea kama sekta. Ndugu washiriki, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano na ushiriki mkubwa kama ambavyo nimeshagusia wa wajumbe. Hii inaonyesha ni namna ambavyo mnaweza kujitambua katika kufanikisha malengo ya fani hii. Natambua mchango wa wadau wetu muhimu wa maendeleo ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha mkutano huu. Kipekee kabisa naishukuru sana shirika GSI ambalo limeweza kugharamia idadi kubwa ya washiriki kwa kupitia ushiriki wao. Tuseme asante sana, lakini na wale wengine wote walioweza kufanikisha tunawashukuru sana. Aidha, kunialika kwenu katika mkutano huu ni fursa nzuri sana na ni adhimu sana kwangu kwa sababu inaniwezesha kukutana na wataalamu, lakini pia katika kujifunza, kubadilishana uzoefu, lakini pia kuweza kujua fursa zilizopo na kuelewa namna ambavyo tutasukuma gurudumu kwenda mbele, kama ilivyokuwa limetoka kuwasilishwa hapa, the way forward, tunakoelekea kama sekta. Ndugu washiriki, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano na ushiriki mkubwa kama ambavyo nimeshagusia wa wajumbe. Hii inaonyesha ni namna ambavyo mnaweza kujitambua katika kufanikisha malengo ya fani hii. Natambua mchango wa wadau wetu muhimu wa maendeleo ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha mkutano huu. Kipekee kabisa naishukuru sana shirika GSI ambalo limeweza kugharamia idadi kubwa ya washiriki kwa kupitia ushiriki wao. Tuseme asante sana, lakini na wale wengine wote walioweza kufanikisha tunawashukuru sana. Ndugu washiriki, wizara inathamini michango yenu katika kufanikisha ustawi na ulinzi wa makundi mbalimbali ambayo mnayasimamia katika nchi yetu. Ustawi wa jamii una jukumu kubwa katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu ambayo tunatakiwa kuyafikia kwa mwaka 2030. Hii ina maana kuwa makundi yote muhimu ni lazima yashirikishwe na yaweze kufanikisha ajenda hii. Natumia fursa hii kutoa wito kwa wadau wote wa maendeleo kusaidia juhudi za serikali katika utekelezaji wa mpango Tarajia kupunguza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kwa 50% ifikapo mwaka 2022. Haya ni baadhi ya makundi ambayo na sisi watu wa ustawi tunatakiwa kuyasimamia na kuhakikisha kweli hakuna kundi ambalo linaachwa nyuma katika kufikia maendeleo endelevu. Ndugu washiriki, nimefahamishwa kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni ustawi wa jamii, kukuza na kuimarisha jamii na mazingira endelevu. Kauli mbiu hii inaakisi malengo na dhamira ya serikali yetu ambayo imeweka mkazo katika kutunza mazingira ili vizazi vya sasa na vijavyo viweze kufaidika na rasilimali za taifa ikiwemo vyanzo vya maji na misitu na rasilimali nyinginezo. Naamini katika siku mbili za mkutano huu mtapata fursa ya kujadili mada mbalimbali mkiongozwa na kauli mbiu hii, na mimi sina shaka katika majadiliano mtakayoyafanya mtajikita katika kutathmini wajibu wenu katika kuitekeleza kwa vitendo kauli mbiu hii ili kuleta manufaa kwa Watanzania wote, lakini hatimaye kwa taifa letu kwa ujumla. Dhana ya mazingira endelevu ni pana, na kwa muktadha wa ustawi wa jamii tunaiona kwenye viashiria kadhaa, ikiwa ni pamoja na uchumi wa mtu mmoja mmoja au familia, huduma za elimu, huduma za afya, huduma za maji safi na salama, makazi bora, lakini pia lishe kwa wanajamii na utawala bora. Vile vile natumia fursa hii kuwakumbusha wataalamu wa ustawi wa jamii kuwa kauli mbiu hii inawahimiza kuingilia kati na kukemea katika tabia na mienendo inayoibuka katika jamii zetu ambayo inatishia maendeleo na ustawi wa jamii katika mazingira yetu ambayo tunatoka. Kwa mfano, hivi sasa ipo mienendo ambayo inahatarisha uendelevu wa jamii, mila na desturi zetu, na tusipochukua hatua tunaweza kuzalisha kizazi na kuandaa taifa lenye maadili yasiyokubalika. Baadhi ya tabia hizo ni pamoja na ulevi wa pombe, matumizi mabaya ya dawa za kulevya, ngono zembe pamoja na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Haya ni maeneo ambayo sisi kwa fani yetu ni lazima tutafutie solution ambayo tunaweza kutusaidia kurekebisha mazingira haya. Ndugu washiriki, serikali pamoja na mambo mengine imedhamiria kukuza na kuimarisha ustawi wa jamii na mazingira endelevu. Katika shughuli zote ambazo zimeweza kufanywa na serikali, hasa kwa serikali ambayo iko madarakani, imeweza kutekeleza ilani ya chama ambacho kiko kwa sasa kinachoongoza serikali CCM ya mwaka 2015, ambayo inajielekeza katika kukuza, kuimarisha uchumi wa nchi, kutunza na kuendeleza mazingira na rasilimali za nchi yetu ili ziweze kuchangia katika kuleta maendeleo na ustawi wa jamii. Hivyo, natoa wito kwenu kuiunga serikali katika kupambana na mienendo inayoweza kukwamisha juhudi za kufikia uchumi wa kati, uchumi wa viwanda kama ambavyo tumeshalibainisha katika dira yetu ya taifa. Ndugu washiriki, mwenyekiti wa TASWA amebainisha mafanikio kadhaa yaliyopatikana kwenye taaluma hii, ikiwa ni pamoja na ongezeko la vyuo vinavyofundisha taaluma hii ambavyo vimefikia 12 kwa sasa. Kama mnavyofahamu, tangu uhuru wa nchi yetu, taaluma hii ilikuwa inatolewa ikifundishwa katika taasisi ya ustawi wa jamii pekee. Hivyo ongezeko la vyuo limesababisha ongezeko la wahitimu wa taaluma ya ustawi wa jamii hapa nchini. Wataalamu hawa hufanya kazi katika nyanja mbalimbali ikiwemo katika wizara, serikali za mitaa na mamlaka za serikali za mitaa. Taasisi zinazoonyesha kuwa taarifa na takwimu zinatuonyesha kuwa jumla ya maafisa ustawi 739.
Tatu wameajiriwa na wanaendelea kutoa huduma katika ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa na maeneo mengine ya serikali yetu, lakini pia na hata kwenye sekta binafsi. Ndugu washiriki, serikali inatambua changamoto mbalimbali zinazowakabili wataalamu wa ustawi wa jamii katika kuainisha na katika kama zilivyoainishwa na mwenyekiti, lakini pia na wasemaji wengine ambao walikuwa wanaongea kabla yangu wamezibainisha. Baadhi ya changamoto tumeanza kuzifanyia kazi kwa lengo la kuwawezesha wataalamu wa ustawi wa jamii kutimiza wajibu wao ipasavyo. Ndugu washiriki, serikali inatambua umuhimu wa kuwa na vyombo vya kitaaluma kama mabaraza ambayo pamoja na mambo mengine yana jukumu la kuhakikisha kuwa taaluma zinazotolewa zinatolewa kwa weledi na maslahi na haki za wanaohudumiwa zinalindwa. Kwa kuzingatia hili, Wizara kwa kushirikiana na Tume ya Kurekebisha Sheria inafanya utafiti kwa ajili ya kuwezesha kujenga hoja ya kuwa na sheria na taaluma ya ustawi wa jamii hapa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke rasmi mkutano mkuu wa Chama cha Wanataaluma ya Ustawi wa Jamii ya mwaka 2017 umefunguliwa rasmi, na nawashukuru sana, niwatakie discussion njema yenye kuleta.